Rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amefanyiwa upasuaji wa saratani ya ngozi. Rais huyo wa zamani wa Marekani amefanyiwa upasuaji wa saratani na hii ni kwa mujibu wa msemaji wake. Haijulikani ni lini alifanyiwa upasuaji huo, lakini video ya mwisho ya mwezi Agosti ilionyesha akitoka kanisani huko Delaware akiwa na kovu kubwa jipya kichwani. Msemaji wa Joe Biden aliambia mshirika wa Sky News Marekani NBC News kwamba alikuwa anaendelea kupata afueni. Upasuaji wa Biden ulihusisha kuondoa safu ya tishu, kuichunguza chini ya darubini ili kuona ikiwa kuna chembechembe za saratani zilizosalia na kurudia ikiwa kutakuwa na lazima ya kufanya hivyo. Rais huyo mwenye umri wa miaka 82 alikuwa na basal cell carcinoma, mojawapo ya aina mbili ya saratani za ngozi iliyoondolewa kifuani mwake mwaka 2023. Daktari wake alisema wakati huo kwamba seli zote za saratani zilikuwa zimeondolewa. Mwaka huo huo, mke wa Joe Biden, Jill Biden, aliondolewa saratani mbili za basal cell carcinomas karibu na jicho lake na kifuani mwake. Rais huyo wa zamani alifichua mwezi Mei pia kwamba alikuwa na saratani ya tezi dume ambayo iko hatua ya 4, huku ugonjwa huo ukisambaa hadi kwenye mifupa. Hata hivyo, aliwahi kuzungumza rais huyo wa Marekani Bwana Joe Biden akisema kwamba saratani itatugusa sote. Joe Biden alitoa shukurani baada ya kupokea msururu wa ujumbe wa kumtia moyo kutoka ulimwenguni kote, ikiwa ni pamoja na barua ya kibinafsi kutoka nchini Uingereza kwa Mfalme Charles baada ya rais huyo wa zamani wa Marekani kutangaza anaugua ugonjwa wa saratani. Alisema saratani itatugusa sisi sote, aliandika kwenye mtandao wa kijamii, ambapo alisema kwamba kama wengi wenu, Jill na mimi tumejifunza kwamba sisi ni wenye nguvu zaidi katika maeneo yaliyovunjika. Asante kwa kuinua na kuonyesha upendo na msaada. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri ulimwenguni.